Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai imeingilia kati na kuanzisha uchunguzi katika mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang yanayomhusisha msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam baada ya IPOA kushikwa na tuhuma ya kuvuruga uchunguzi kwa kutumia simu ya Samson Talam kuagiza pesa. Samira Mohamed na taarifa hiyo kikamilifu.
Nduati that packed the phone.
Huku uchunguzi wa mauaji ya Albert Ojwang ukiendelea,
If that this matter is subject of investigations by the director.
afisa msimamizi wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam ameinyoshea IPOA kidole cha lawama.
Falls clearly.
Katika malalamishi yake, Talam amedai kuwa mamlaka hiyo ya kutathmini utendakazi wa polisi wamekuwa wakitumia simu yake kuagiza fedha licha ya yeye kukabidhi maafisa wa IPOA simu hiyo pindi tu alipokamatwa.
I have in my hand, on my left hand, a chain of custody envelope with what I believe is inside the subject phone, at least according to Mr. Jibril, who is on my left. For the avoidance of doubt, the letter to the DCI was received yesterday, the 19th of June, 2025.
Talam sasa akiwataka makachero wa DCI kuingilia kati na kufanya uchunguzi wa kina kwani hana imani na IPOA.
Independent Policing Oversight Authority did a letter to the Directorate of Criminal Investigations. Similarly, just like the defense, or rather Mr. Ombeta, requesting that the DCI institute investigations into the complaint.
Aidha, Talam alitaka maafisa wa IPOA kujiondoa katika kufanya uchunguzi wa kesi ya mauaji ya Albert na kuwaacha maafisa wa DCI kuchukua usukani.
Password was submitted to the commission, not to an individual.
Maafisa wa DCI sasa wameanzisha upelelezi ili kubaini iwepo ni ukweli simu ya Talam imekuwa ikitumika licha ya kuwa mikononi mwa maafisa wa uchunguzi wa IPOA.
Text messages emanating from an exhibit in the possession of the commission were sent to the public.
Maafisa hawa wa DCI sasa wakipewa takriban siku 10 kukamilisha uchunguzi wao na kuwasilisha faili hiyo mbele ya mahakama mnamo tarehe 1 Julai.
So we'll not be putting Mr. Jibril and Mr. Nduati on the stand. I think we leave it to the DCI now to carry on with the investigations. Okay. All right, so God willing, we meet on 1st of July. As we wish.
Aidha, IPOA katika taarifa yao wametupilia mbali madai ya Talam wakisema kuwa makachero wa DCI waendeleze uchunguzi huo na kuwasilisha faili ya uchunguzi huo tarehe 1 Julai kama ilivyo maamuzi ya mahakama. Mara kwa mara, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi yaani IPOA imekuwa ikikashifiwa kwa madai ya kufanya uchunguzi usiozaa matunda. Kifo cha Ojwang sasa kikisababisha wananchi, mashirika ya kutetea haki za binadamu na wanaharakati kuiweka IPOA katika mizani ya iwepo watatekeleza haki kwa uwazi. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.
Shukrani.